Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mazito ambayo ameibuka huko mtandaoni, hususan mara tu baada ya Diamond Platnumz kuweka ujumbe wake na watu bwana wameenda kumpa matusi bibie ambaye anakwenda kwa jina la RITA.
Embrace the pain when I'm with
Huyu RITA bwana alipata umaarufu baada ya video kuvuja zikiwa zinamuonyesha akiwa yuko na DIAMOND Platnumz. Inasemekana kwamba huyu alikuwa ni mchepuko wa DIAMOND Platnumz. Sasa kutokana na hizo video kuvuja, basi mambo mengi sana ambayo yanayomhusu DIAMOND, hususan kwenye mambo ya kuchepuka, basi moja kwa moja watu wengi sana lazima watahusisha issue hizo na mwanadada huyo ambaye anafahamika kwa jina la RITA. Sasa hivi karibuni bwana, tunafahamu kwamba DIAMOND ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao unaonyesha kwamba kama vile anawapa ushauri vijana, lakini at the end of the day ushauri huo bwana ukaonekana kama anawashauri pia vile vile at the same time wawe na wanawake, yani watulie, lakini kama wanashindwa kutulia na mwanamke mmoja basi wasizidi wanne. Kwa hiyo amesuggest kwamba kama unapitia mambo mengi basi at least mwisho uwe na wanawake wanne tu.
Keeping focus on that.
Ujumbe huo wa DIAMOND Platnumz bwana ni kwamba umeonyesha kama vile yeye pia huenda akawa anaishi hiyo lifestyle, labda na yeye pia ana wanawake wanne, au labda huenda yeye pia DIAMOND Platnumz bwana ana mpango wa kuongeza mwanamke mwingine, kwa sababu currently tunafahamu kwamba ana date na Zuchu au amemuoa Zuchu. Kwa hivyo basi hiki alichokiandika DIAMOND watu wamehisi labda anataka na yeye pia aongeze mwanamke mwingine, yani iwe official awe na wanawake kadhaa publicly.
You, I want you.
Hiyo ni kwa mujibu wa baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti na watu walivyolichukulia hili jambo ambalo DIAMOND ameliposti katika ukurasa wake wa Instagram, na at the end of the day watu wakahisi kwamba huenda labda kwa mujibu wa vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana huko mitandaoni, inasemekana kwamba kwa mujibu wa bidada RITA bado yuko na Platnumz. Sasa basi labda sasa hivi anataka kusolidify au kupublicize mahusiano yao yawe public. DIAMOND aliandika hivi katika Insta story yake kwamba disrespecting your body and wasting of your money with different girls won't get you anywhere in life.
Way that we are one and like you.
Huo ujumbe bwana, maana yake ni kwamba DIAMOND anasema kwamba kuto kuheshimu mwili wako na kupoteza pesa zako kwa wanawake tofauti tofauti haitokufikisha popote kwenye maisha.
Yeah, I am curious. I am curious.
DIAMOND akaendelea kusema kwamba I don't know when you all will be wise, yani sijui lini mtakuwa na busara. Lakini pia DIAMOND akaendelea kusema kwamba find yourself one girl or two girls and settle down, akiwa anamaanisha kwamba hebu tafuta mwanamke mmoja au wawili utulie. Yani sio tafuta mwanamke mmoja utulie, hapana. DIAMOND amesema kwamba tafuta mwanamke mmoja au wawili alafu utulie.
This is the moment I've been
Hakuishia hapo, DIAMOND akasema kwamba highest three girls or if you are going through a lot four is okay.
no time.
Yani kiwango cha juu kabisa uwe na wanawake wanne au uwe na wanawake watatu, kiwango cha juu kabisa, au kama unapitia mambo mengi basi uwe na wanawake wanne,
Running forever.
lakini si zaidi ya hapo.
There is nothing there.
Lakini pia vile vile inafahamika kwamba kwa mujibu wa vitabu vya dini inasemekana, inaeleweka wazi kwamba kwa kijana wa Kiislamu mwisho kuoa wanawake wanne, na ukiwa na wanawake wanne basi unakuwa umetimiza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo DIAMOND hajatoka mbali na misingi hiyo, ameishi umo umo kwa mujibu wa huu ujumbe ambao tumeuona akiwa ameuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile akaendelea hapa DIAMOND Platnumz bwana, baada ya hiki kitu ambacho alichokiandika ni kwamba tumeona hapa baadhi ya page bwana, watu wamekuja kumhusisha moja kwa moja na RITA. Kwa mfano Maimartha wa Jesse amempigia simu RITA moja kwa moja.
Sunshine. Now we are halfway there. We're
Ya ujumbe huo bwana ni kwamba Maimartha amempigia simu RITA akamwambia kwamba Rita, tumeona ujumbe wa Diamond Platnumz aliouweka katika ukurasa wake wa Instagram. Huyu RITA akauliza kwamba ujumbe gani? Akasema kwamba Diamond ameshauri watu ni ruksa kuwa na wanawake wanne, usizidi hapo kama unapitia mambo mengi, at least uwe na wanawake wanne mwisho. Lakini kama upitii mambo mengi unaweza ukawa na mwanamke mmoja au wawili. Sasa kutokana na ujumbe huo Maimartha akamwambia RITA kwamba tulivyoona huo ujumbe, picha yako ikaja vichwani mwetu, tumeamua kukutafuta. Lakini RITA baada ya kupigiwa hiyo simu akakata simu hapo hapo baada ya kuambiwa hivyo na Maimartha. Kwa hiyo Maimartha bwana ameposti katika ukurasa wake wa Instagram wakati anazungumza na RITA akaandika kwamba bwana, baada ya Diamond kusema wanawake mwanamke mmoja hatoshi, tukazungumza na RITA na akatukatia simu. Lakini kutokana na hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mtandaoni, baada ya watu kuhisi huenda labda Diamond anataka kuongeza mwanamke mwingine na watu wakawa wanamuhisi labda huenda anataka kumwongeza RITA, ni kwamba mashabiki wa Zuchu bwana hawajapenda kabisa hilo swala, na moja kwa moja wameenda kummwagia maneno mazito RITA katika ukurasa wake wa Instagram. Tunaona hapa katika comment hivi karibuni huyu binti bwana amepiga picha alafu akaposti. Sasa katika hii posti watu hapa wamekuja wameweka maoni yao, na nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambayo imeenda viral.
Wanna feel the love. Yeah,
Hii comment ni ya jamaa anafahamika kwa jina la Mgaya 275. Amekuja hapa amemdondoshea maneno haya hapa RITA. Ameanza kwa kuandika kwamba miguu kama ina matende, huna kipaji, huna akili, unajichora tu na kuaibisha taifa. Usivimbe kichwa ukadhani kwamba wewe ni mzuri, watu wanakusifu, watu wanakusanifu. Hata upige picha bila nguo kabisa hautakaa umfikie Zuchu. Huyu mtu bwana amekuja kucomment hivyo katika page ya RITA na hii comment imeenda viral.
Moment I've been dreaming of my whole.
Ameandika hapo kwamba hata kama ukipiga picha bila nguo hautamfikia, hautakaa umfikie Zuchu. Akuishia hapo, akaendelea kusema kwamba Zuchu ameolewa, mwenzako ana kipaji, get out of here. Weupe tu huo wa kujichubua, katafute kazi.
Running forever.
Huyo ni mdau bwana ameenda kucomment katika peji ya RITA akiwa amemkompea au kumshusha akiwa amemlinganisha na Zuchu.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
Kuna comment hapa amekuja kucomment baada ya hiyo comment kwenda viral. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, hii nimeipenda, alafu huyo mtu anayechamba hapo ni mwanaume. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana mambo kweli ni mazito, huyu mbona ana wivu. Kuna mtu amesema kwamba bwana Mgaya, tumekufukuza kwenye kikundi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu mtu mbona anaonekana ametype hiyo comment kwa hasira mno, kuna nini? Yeah, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.